Timu ya magongo ya Kisumu Lakers iliyo na matatizo ya kifedha imepata msukumo mkubwa baada ya kufika ama kufikia mkataba wa udhamini ambao utawezesha kuondoka kwao kwenda Malawi kwa ajili ya kombe la magongo la Afrika kwa mabingwa wa klabu. Wasichana hao walikuwa kwenye hatari ya kukosa michuano hiyo iliyopangwa kufanyika Novemba 16 hadi 26 mjini Blantyre, Malawi kutokana na ukosefu wa fedha. Timu hiyo imepokea shilingi bilioni 2.2 za Kenya kutoka kwa Rentco Africa Limited wakati timu hiyo ilikabidhiwa bendera katika uwanja wa magongo wa City Park Jumanne asubuhi.
Second chance we are having within one calendar period. The first one was really a testing window. It was our first time and green ons per se. But this time around it's the second phase, and we are more familiar with the teams we are going to meet. And one of them is our home team, if I am, may go with that.